Kesho asubuhi kuanzia saa 12 pale Benjamin Mkapa.
Mmeandaa pia watu.
Tumeweka pia watu wetu pale center kama 40.
Getini pale watu.
Yaani kama 40.
Hiyo Yanga ya Engineer Hersi hiyo.
Ukiwa wewe unakuja unataka bleach, unapigwa bleach bure kabisa. Sisi Yanga, mechi pekee ambayo nilisema yes kwa mashabiki wetu ni mechi ya Yanga na TP Englebert Mazembe last season. Ndio mechi pekee ambayo mashabiki wa Yanga walizungumza na wachezaji kwenye pitch, tunataka magoli leo. Mechi inaanza straight tu, mashabiki wameinuka wote.
Sasa walipelekewa moto. Bwana wewe.
Nataka hii ikajirudie kesho. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima yetu ya michuano ya kimataifa.
Ndio.
Tumesubiri muda mrefu bana, haya makundi yenyewe tumekaa miaka 25. Uongozi umekuja, umetengeneza mfumo mzuri, tuna kikosi kizuri.
Sasa unakwenda robo finali.
Mungu ametupa baraka zake. Group stage na robo inatukaribia hii hapa.
Hii hapa.
Nani hapendi kuwa kwenye sehemu hii ya historia? Kwa hiyo hacha kuwa mwana Yanga wa kuchambua timu yako kwenye magrupu ya WhatsApp. Haya mambo, oh, sio kesho aanze fulani, halafu huji uwanjani, umekaa na simu yako, kesho hatuyataki. Sababu pekee inayofanya wewe kesho usije Benjamin Mkapa, moja, uwe na maradhi. Namba mbili, uwanja umejaa ukose tiketi.
Ndio.
Hapo utakaa nyumbani. Lakini eti uwanja tiketi zipo, alafu wewe ni mwana Yanga umekaa nyumbani, wewe sio mwenzetu. Lazima tuje wote kesho, ni shughuli yetu wote, tuikamie kweli kweli, tujae na turudie ile mechi ya Mazembe. Yaani leo kila mwana Yanga anaweza akaingia YouTube akaangalia mechi na Mazembe ilivyokuwa, tukairudie kesho pale Benjamin Mkapa. Moja ile tap filimbi imepigwa, moto upelekwe kutoka majukwaani ili wale kina Pacome pale chini waone leo hakuna kuchoka hapa, hakuna kusimama, yaani mpira ukimbie.